Bwana Yesu apewe sifa. Karibu, tunaendelea na somo letu Methali ile sura ya 2 mstari wa 6, neno la Mungu nasema kwa kuwa Bwana, neno la Mungu nasema kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Ukumbuke maarifa haya sio ya dunia hii, sio ya ulimwengu huu. Ukumbuke ni maarifa yatokayo kwa Mungu. Maana yake maarifa ya dunia hii yote yako ndani ya neno la Mungu. Sasa ndio maana neno la Mungu linasema kwa kuwa Bwana huwapa watu hekima, kinywani mwake hutoka maarifa na ufahamu. Kumbe kama vile Mungu alivyompa Sulemani maarifa, kama vile Mungu alivyompa Sulemani hekima, kadhalika mpaka leo Mungu anatoa maarifa yake. Maana yake ameyafunua maarifa yake, amedhihirisha hekima yake, ambayo hekima yake tayari imefunuliwa. Ndio maana Yesu anasema, ukisoma kwenye Biblia Marko anasema hivi kwamba hapa kuna mkuu kuliko nani? Sulemani. Maana yake nini? Hekima ya Sulemani imefunuliwa. Kwa lugha nyingine nzuri, Yesu ndio hekima. Yaani ile hekima aliyokuwa nayo Sulemani, Yesu yeye ndio hekima. Sasa kwa amejidhihirisha katika mwili ambao Yesu ni nani? Yesu ndiyo maarifa, Yesu ndiyo hekima. Maana yake sasa, unapokuwa na lile neno lake, una hekima ya Mungu, una maarifa ya Mungu, una akili ya Mungu ambayo iko juu ya vitu vyote, iko juu ya elimu zote, elimu za waganga, elimu za wachawi, elimu za majini, elimu za mizimu. Elimu ya Mungu iko juu ya elimu zote. Amen. Sasa ndio jifunze sasa uweze kuelewa. Ukisoma mstari wa 7 nasema huwawekea wanyoofu akiba ya hekima kamili, yeye ni ngao kwao waendao kwa ukamilifu. Huwawekea wanyoofu, maana yake hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu yametunzwa, yani ni akiba kwa ajili ya hawa wanyoofu, wanyoofu ambao waendao sasa, maana yake ambao waliokusudia kutembea na Mungu, wanaotamani wapate yale maarifa, ndio wanazungumza. Wanyofu ni kina nani? Ni yule mtu ambaye amemwamini Kristo, amemwamini Mungu, amemwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Ukumbuke, unapomwamini Mungu sio kwamba unapewa neno. Mungu utaamka tu asubuhi, Mungu amekuwekea neno kwenye ufahamu wako. Hapana, maana yake Mungu kaweka kama akiba, katunza kwa lengo la watoto wake kuwapa urithi wa lile neno, kuliwekeza ndani yao. Ndio maana ukisoma Biblia ukiangalia maisha ya watu, wanaweka akiba kwa ajili ya watoto wao, wanamwekea kiwanja, wanaweka. Wewe unapambana kwa ajili ya maisha yako, unapambana kwa ajili ya watoto wako. Maana yake unawekea akiba, unasema nikifa watoto wangu wawe salama. Kadhalika na Mungu na yeye anaweka akiba kwa ajili ya watu wake. Maana yake kwamba unapokuwa umeamini tu, umeokoka tu, maana yake unakutana na akiba, umekutana na Mungu amekutunzia hekima, ameificha, anataka uitafute, utafute, tafuta hekima, maarifa ya kimungu. Amen. Kwa hiyo mstari wa 8, apate kuyalinda mapito ya hukumu na kuhifadhi njia ya watakatifu wake. Umeona lengo la hii akiba, apate kukulinda. Ukumbuke Yesu alisema, Baba, siombi watoe, bali naomba uwalinde na yule mwovu. Maana yake apate kuyalinda, apate kukulinda. Maana yake kitu gani kitakachokulinda? Ni hili neno la Mungu, ni hekima ya Mungu, maarifa ya Mungu, ambayo yale uliyoyapata. Huna maarifa mama yangu, baba yangu, Unateseka, utateswa na mapepo, mashetani, hizo roho za miungu ya huko familia yako. Kama familia yako hataki usome, hawataki uendelee, hawataki ufanikiwe, watakutesa au mapepo. Mapepo watakutesa, mapepo ya ulimwengu huu, ya dunia hii. Kwa utateseka na mapepo ya kwenye mitandao. Kwenye mitandao kumejaa mapepo, yatakutesa. Kwa nini? Kwa sababu huna ulinzi, kwa sababu hujataka kuchukua ile hekima. Neno la Mungu nasema ndipo utakapofahamu haki na hukumu na adili na kila njia njema. Kumbe kitendo hicho sasa utasababisha ufahamu haki na hukumu na kila njia njema. Utazitambua haki zako kama mtoto wa Mungu uliyezaliwa na Mungu, kama mwamini, kama mtakatifu, kama Mkristo, utazitambua haki zako ambazo Mungu amekufanyia. Watu wengi wanamuimba Yesu, Yesu ametuponya, Yesu ametuponya, Yesu kafanya hivi, lakini hawatambui haki. Bado wanatembea kwenye pawa ya utumwa, kwenye nguvu ya mashetani, kwenye nguvu ya magonjwa. Kwa hiyo utakapopata hekima, maarifa, utazitambua haki zako na kila njia njema. Amen. Mungu akubariki. Tunaendelea na Mithali sura ya pili. Endelea kufuatana na mimi Apostle na Mwalimu Jeremia Joseph Mwandu Ndushi, Arusha kwa Morombo, karibu na kituo cha polisi cha Murieti. Karibu sana. Amen.